ABi Films, a new vision. Yeah, Fabian Bwakila. Yana bwana, the pain of life.
Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema au baya baadaye. Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema au baya baadaye. Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema au baya baadaye. Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema au baya baadaye. Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema au baya baadaye.
Anatoka kijijini anakwenda Dar es Salaam. Mama yake ni mgonjwa kitandani, anaumwa sana. Pesa zinazotakiwa kupona nyingi sana. Mdogo wake Charles ni mdogo sana, anaamua kuondoka na kumwachia mama. Anakwenda.
Mama, mi kuna kitu nataka nikuombe mamangu, na katika hili naomba usinizuie. Ukiangalia hapa mama, mimi ndio mtoto wa kiume mkubwa, mdogo wangu Charles ni mdogo sana. Nilikuwa naomba niruhusu mamangu niende Dar es Salaam, niende nikatafute hela mamangu, ili nije nikutibie. Naomba niruhusu mamangu niende Dar es Salaam nikakae hata wiki moja, nipambane, nitafute hela kwa jasho na damu, nije nikuhudumie mamangu.
Kwa hili mama, naomba usinipinge. Naomba uniruhusu mamangu niende Dar es Salaam.
Ah, mwanangu, siende mjini. Angalia Chale bado ni mdogo sana. Hata nikifa Chale hajui, haelewi. Mwanangu, utaenda mjini, nikifa nani ataninyanyua?
Mama hawezi kufa bwana, usiseme hivyo mamangu. Mama hawezi kufa. Mimi naenda tu, napambana mamangu, narudi. Naomba niamini mamangu.
Haiwezekani mwanangu, hautaenda mjini. Usiende mwanangu. Mimi najua kama rafiki ni mnafiki. Rafiki anakupenda wakati ukiwa mzima, lakini ukishapata matatizo rafiki umuoni na umjui. Lazima anakukimbia, anakuchungulia, anaondoka.
Maliki,
Naam.
kuna jambo moja nahitaji unisaidie, na katika hili nahitaji sana msaada wako.
Jambo gani hilo?
Nategemea kwenda mjini Dar es Salaam kwenda kutafuta pesa ili nipate kumtibia mama yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana, wewe utoke hapa uende ukaishi pale nyumbani na mama yangu. Nategemea kukaa huko kama wiki moja tu. Kwa hiyo naomba utoke hapa uende ukaishi pale nyumbani kwa ajili ya kumsaidia mambo madogo madogo, kumtafutia chakula, kumtafutia kuni. Hivyo nilikuwa naomba msaada wako katika hili.
Kwa mimi sitoweza, kwa sababu siwezi kutoka hapa nyumbani kati mimi nategemewa. Afu licha hata hivyo, wiki moja nyingi, angalau ungesema siku 3, 2, 1, at least.
Sawa. Basi mimi naomba unipatie hata hizo siku tatu.
Mimi sitoweza kukaa, sitoweza kukusaidia. Afu licha hata hivyo, wewe si una mama yako mdogo? Kwa umeshindwa kumwambia mama yako mdogo?
Maliki, mamangu mdogo mimi nimemuona, lakini nimekufuata kwa sababu ni rafiki yangu wa damu. Tumesoma pamoja, tumekuwa pamoja. Ndio maana nimekuja nahitaji msaada wako. Naomba ubaki na mama yangu. Nakuomba baki na mama yangu. Nipe siku tatu, mimi naenda kupambana Maliki. Naomba ubaki na mama yangu.
Mimi sitoweza kabisa. Mama yako yule mgonjwa anaumwa umwa. Mimi nikae naye, akinipa malazi, akinipa ngoma, akinipa magonjwa ya hewa, kumbukiza kwa njia ya hewa.
Maliki, usiseme hivyo. Usiseme hivyo Maliki. Tambuli ni mama yangu. Mama yangu anaumwa, usiseme hivyo Maliki. Usiseme hivyo.
Yaani ufikirie wewe kila rahisi tu, umemwacha mama mdogo, unifuata mimi.
Kama umekataa kubaki na mama yangu, sawa.
Wewe umeamua. Amua. Marafiki zetu kibao wameenda mjini kutafuta maisha mpaka sasa hivi. Chaka alioe haye. Bora si maisha yetu tunalima, tunakula tunachokitaka. Nenda huko. Wewe ufikirie wewe utakuwa kama Harmonize. Utarudi hapo umebaki kijiti. Ufikiri maisha ya mjini ni mazuri nini? Kama hujasoma mjini unarudishwa kwenu.
Victor. Mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba. Baba yupo?
Baba katoka.
Ameenda wapi?
Baba kaenda klabuni kupiga cha mkonge.
Hakuna mzigo wangu wote ambao ameuacha.
Mzigo.
Vipi lakini fresh?
Safi. Yeah.
Hii ndio hela ambayo amekuachia babako? Mimi babako namdai shilingi 5,000 na sio shilingi 200.
Baba ndo kaniachia hela hiyo hapo.
Au kuna hela nyingine amekuachia labda umesahau?
Hamna.
Amekuachia hii tu. Sawa, asante. Hajakupa yoyote ile. Maliki. Maliki.
Ora, ora.
Njoo ndugu yangu.
Niambie ndugu yangu Sali.
Ah, sasa naona umevaa koti la babu.
Vai koti la mzee Chatkulo, koti la ulisi. La mzee Chatkulo.
Ndio, napenda sana kumkumbuka babu yako.
Bwana.
Sasa Maliki, nimeshapata mtu wa kumwachia mamangu pale nyumbani. Kwa naomba nisaidie namba zako ili nikiwa mjini kule nipate kuwasiliana na wewe, nipate kuongea na familia nyumbani.
Oh. Sawa basi tuandikie kwenye karatasi.
Ah, sawa sawa. Sasa basi kama una magimbi mawili matatu.
Ndugu yangu, magimbi yote yameungua kwa sababu ya jua.
Ah, kweli jua kali sana.
Kama unaweza kusubiri tupike roast la viazi. Viazi batata.
Hii hapa ndugu yangu.
Nashukuru sana Maliki.
Wewe ndugu yangu bwana.
Basi sawa Maliki, mimi naomba basi kama utapata nafasi wewe unapitia pitia basi hata nyumbani pale.
Hiyo ndugu yangu ndoa shaka imeisha hiyo.
Upitie tu na nini, nitakuwa tunawasiliana ili nipate kuwasiliana na familia kujua kinachoendelea. Kwa hiyo usinitupe bwana, naomba ukipata muda sogea basi hata nyumbani pale ili uweze kunipa taarifa nini kinaendelea.
Basi sawa, ila leo ndio jioni unasafiri. Tutakuwa pamoja. Nitaweza kusindikiza.
Basi nitashukuru sana mama.
Ya, siwaze ndugu yangu.
Basi sawa, baadaye.
Poa ndugu yangu.
Haya. Vipi? Zimekaa vizuri? Maana hichi kiwa kinanidanganya hiki.
Ndio.
Maana sije nikaenda huko nikaonekana wa ajabu.
Kaka. Kwani unaenda wapi?
Charles.
Naam.
Naenda Dar es Salaam. Si wiki nzima inakwambia naenda Dar, naenda Dar. Leo sasa ndo safari imewadia. Naenda Dar es Salaam.
Nafuata nini? Kwani hujui kama mama anaumwa?
Najua kama mama anaumwa. Lakini siko tayari kumwona mama anakufa kitandani kwa sababu tu ya pesa. Kwa hiyo mimi nataka niende Dar es Salaam kutafuta hela. Nipe wiki moja tu. Nitahakikisha narudi hapa na pesa, nampeleka mama hospitali na atapona.
Asipopona?
Charles, si unajua mimi kakako ni mpambanaji.
Ndio kaka.
Kwa naomba ubaki na mama. Sawa? Kwa naomba uniamini, sawa? Mimi naenda kupambana. Wiki moja tu. Naenda kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha napata pesa kuja kumtibia mama. Sawa? Hakikisha unaenda shamba, unatafuta tafuta chakula huko dunduliza dunduliza, unatafuta kuni za kuota mama, sawa?
Sawa.
Mimi naenda kupambana.
Sawa.
Mungu amtupe mja wake. Mimi siko tayari kumwona mama anakufa kwa mbele yangu naona tu kwa sababu ya upungufu wa pesa. Mimi naenda kupambana, sawa? Nitaenda kufanya kazi yoyote mjini ili nipate pesa.
Sawa.
Ila umlinde sana mama. Sawa?
Sawa.
Vipi nguo imenitoa?
Kaka, una nguo nyingine ya kuvaa nguo chafu?
Ila kitu cha kuzingatia Charles, hakikisha kila kitu ndani unamhudumia mama, sawa?
Sawa.
Nenda kupalu kule kamtafutie kuni, hakikisha jikoni pale kuni hazipungui, sawa?
Anatoka kijijini anakwenda Dar es Salaam. Mama yake ni mgonjwa kitandani, anaumwa sana. Pesa zinazotakiwa kupona nyingi sana. Mdogo wake Charles ni mdogo sana, anaamua
Yeah. Fabian Bwakila. Yana bwana. The pain of life.
Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema au baya baadaye.
Anatoka kijijini anakwenda Dar es Salaam. Mama yake ni mgonjwa kitandani, anaumwa sana. Pesa zinazotakiwa kupona nyingi sana. Mdogo wake Charles ni mdogo sana, anaamua kuondoka na kumwachia mama. Anakwenda mjini kutafuta pesa apate kumtibia mama.
Bwana Sali, karibu sana bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, hapa ndo nyumbani. Hapa ndo mahali ambapo mimi naishi na rafiki yangu. Bwana, rafiki yangu huyu anaitwa Sali. Huyu mwamba alikuwa anakimbiza, yani wa mwisho kutoka mwanzo. Bwana, jisikia huko nyumbani bwana.
Mimi nashukuru sana. Naamini Mungu atakuwa ameweka baraka katika safari yangu, kwa sababu sikutegemea kabisa kama ningeweza kukutana na nyinyi. Na tangia tulivyoachana shule mpaka leo. Nashukuru sana. Ila kama nilivyowaambia, mamangu anaumwa sana. Kwa hiyo nahitaji sana msaada wenu kwa kipindi kifupi ambacho nitakachokuwa huku Dar es Salaam.
Sawa, kwanza nikupe pole sana kwa ajili ya mama. Lakini mimi naamini hatutakosa cha kufanya. Tuendelee kuangalia wakati huo na sisi tunaendelea kutafuta tafuta chochote kitakachopatikana, basi utaanza mapema tu.
So, ile ni nini?
Ile bwana ni TV bwana. TV kama unavyoona zile ni habari ambazo ni matukio. Unajua jiji letu lina mambo mengi kama unavyoona vile mtu kapigwa panga. Hayo ndio matukio yanaendelea.
Sawa sawa. Basi mimi Steve nashukuru sana bwana kukutana na wewe. Shukuru sana.
Sawa, mimi ngoja nikuandalie basi maji ya kuoga nini uoge alafu pumzike. Unajua tena.
Sawa.
Huu nani tena anapiga huyu? Halo. Vipi? Nani mwenzangu? Ah, niambie ndugu yangu. Ah, umeshafika?
Bwana nimefika town.
Ah. Ah, au kina Steve tuliosoma nao? Ah, mwanangu wasalimie sana, nimewamisi sana mwanangu. Kitambo, long time. Ah.
Bwana ndio wamenipokea kwa ndo nakaa kwao bwana.
Ah. Shukuru sana ndugu yangu. Da, bora mwenyewe ningekuja ndugu yangu. Kumbe familia yetu ipo kabisa huko. Ah, ndugu zetu kabisa hao.
Bwana ndio nimefikia kwao bwana, amenipokea.
Ah. Bora mimi bora ningekuja huko. Ah, bwana napauka huko.
Ndio hivyo sasa.
Eh.
Naomba bwana nikiwa napata nafasi bwana nitakuwa natumia namba hii kuwasiliana na wewe ili uenda kunicheki nyumbani pale kwa mama.
Ah, hiyo imeisha ndugu yangu, imeisha. Usiwaze. Wewe ukinicheki mimi sasa kama umemwona mama yako, usiwaze.
Sasa basi baadaye nitaomba basi nikitaka mimi nitachukua nafasi pale nikaongee na ndugu wangu.
Ah, sawa. Sawa, usiwaze. Poa basi mida ndugu yangu. Ah, tukumbukane mwanangu, tukumbukane. Eh, hivyo hivyo mwanangu, unaona sasa hivi ushavuka kile level fulani upo daa tena. Tusitupane bwana.
Mwanangu, kwa hela hiyo hii laptop huwezi kununua mshikaji wangu. Wewe mimi ninavyokujua wewe kulialia kwingi. Wewe cha msingi tumalizane na hiyo hapo kwanza.
Okay, poa.
Kwa hiyo sasa hii hapa mnaniuzia bei gani?
Tugee 100 keshi.
100. Wewe unamaanisha 100,000. Sasa 100,000 nyingi sana bana. Sasa fanya hivi. Humu ndani mimi na 60 humu ndani humu. Kama mnakubali tumalizane biashara hapa fresh.
Unajua mwanangu, unapoelekea tutakukataa. Kila kitu tukikuletea hapa mizigo yote unalialia shida.
Wewe mwanangu, wewe tutakukataa wewe. Yaani mziki huu hapa 60.
Mimi naongea kile kile nilichokuwa nacho mimi.
Sikia, tufanye kibingwa. Leta 80 tumalize mchezo.
80. Sawa, 80 ndogo, lakini sasa kwa upande wangu mimi ni nyingi.
Oh, tutakukataa babu, unazingua. Kama una hela mwanangu, sisi tuchukue mzigo tuondoke nao.
Siku nyingine mwanangu watu kama hao usinilete. Beba mziki wetu tuondoke bwana. Fresh mwanangu, haina noma. 80 tunakuachia.
Kwani kila siku wakati tunazungushana, tunamaliza biashara mapema tu. Kwa ndio maana leo mimi kesho humu ndani na 60.
Sasa mwanangu, mziki huu mshikaji wangu 60 kweli. Sisi ya mambo tunafanya tuna riziki mwanangu. Hapo kirahisi rahisi tunasema 60 inakuwaje? Toa 80, tumetoka laki mpaka 80 mwanangu. Toa 80, mziki wa kutosha huu.
Yaani humu ndani hata 10,000 ya kuongeza hata 5,000 sina. 60 keshi ipo. Niwachukulie mzigo niwape tumalizane.
Oh, tumpe mwanangu, riziki zenyewe ndio hizi mwanangu.
Alete hela hiyo.
Kwa hiyo sasa ngoja kwanza nichukue niingie ndani kwanza nitest kidogo, nikirudi nirudi na mzigo wao.
Oh, mwanao vipi huyu?
Kwa mwanangu, sisi tunakuletea mizigo kila siku, kila day yani. Lakini hautuamini mpaka leo hii.
Huu mziki sisi tumeukuta unacheza. Sisi tumeuchomoa kwenye umeme au tumekuja nao. Yaani kama hivi unavyoona bado mziki wa moto.
Sawa, nyie mmeutoa kwenye umeme, lakini mimi sijajaribisha na mtu huwezi kumuuzia mbuzi kwenye gunia. Lazima kwanza niingie ndani ni test kidogo, nikirudi narudi na hela.
Nazingua, fanya hivyo basi.
Faster basi utuletee hela yetu.
Haya, poa poa.
Ukitoka toka na hela basi.
Haina noma, haina noma.
Wengine mwanangu watu kama mimi usinilete kabisa.
Nazingua mwanangu.
Bora tupite kwa mshikaji wangu nani kule.
Kesho basi wahi mapema wangu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mapema basi.
Haya.
Haya.
Asante.
Ah, sawa.
Sali. Hapa mjini kupata kazi ni ngumu sana. Sio rahisi kama unavyofikiria. Cha msingi wewe vumilia.
Saa yoyote, muda wowote, jambo lolote linawezekana.
Lakini samahani kidogo kama nitakuwa nimewauzi. Natamani sana kujua nyinyi mnafanya kazi gani?
Kama tulivyokuambia hapo awali, sisi ni sungusungu. Tunalinda jamii, watu wote waliotuzunguka kiufupi.
Nyinyi ni sungusungu, walinzi.
Yeah.
Ndio kazi ambayo nyinyi mnafanya. Sawa. Si ndo kazi lakini ambayo inasababisha mnapata pesa, mnakuwa na maisha mazuri, si ndio?
Ndio.
Basi kama itawezekana, na mimi basi naomba mnisaidie, mniingize kwenye kazi yenu hiyo ya sungusungu, ili na mimi nipate pesa, maana naona siku zinaenda afu.
Hiyo sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu ni lazima uwe mwenyeji. Wewe ndio kwanza umekuja juzi, si jana. Kwa hiyo lazima kwanza wanajamii kwenye jamii wakufahamu, wajue ni sungusungu. Unajua tunaweza tukasema sawa, alafu kesho ukakutana na raia yoyote ukamzuia au ukamsimamisha akajua wewe kibaka. Sisi wote unavyotuona jamii inatujua. Kwa hiyo wewe tulia kwanza. Tulia kwanza. Mimi nafikiri tutakutafutia kazi nyingine. Hii bwana achana nayo.
Labda nikuondoa wasiwasi ndugu yangu. Unajua sisi tumekupokea kwa mikono miwili. Kitu kidogo sana kinahitajika kwako ni subira, kwa sababu subira ndo kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ukikosa subira, unaweza ukaangukia kwenye mikono ya watu wabaya, ukawa mwizi, mvuta bangi, kibaka. Kwa hiyo kuwa na subira ili baadaye uweze kula matunda yako vizuri.
Vipi lakini mama umewasiliana naye?
Hapana, bado sijawasiliana na mama. Sasa hivi Fadhili, Fadhili, samani, njoo mara moja ndugu yangu.
Ah, Sali.
Habari za asubuhi bwana.
Safi, vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Da, nimekuja kukuaga. Nataka niende huko nikazurule zurule huko nione kama naweza nikapata kazi.
Unaenda kuzurulia wapi?
Naenda tu mjini huko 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 huko, naenda tu nikajaribu kubahatisha kama naweza nikapata kazi. Unajua jana usiku sikulala kabisa. Kila nikifikiria hali ya mama yangu inalazimu lazima nitoke niende kupambana ili nipate pesa.
Ndio Sali, unanifurahisha sana.
Kwa nini?
Hivi unafikiri unaweza kupata kazi kila siku kama unavyofikiria wewe?
Naenda kubahatisha bahati yangu.
Sawa. Na vipi ukienda huko ukipotea?
Siwezi kupotea. Na hata ikatokea nimepotea, namba zako ninazo, nimeandika kwenye karatasi, kwa hiyo nitakupigia.
Sawa.
Sawa, acha mimi nikuache.
Basi haina noma.
Ndugu zangu wakija wale, waambie mimi nimetoka kidogo naenda kutembea tembea kidogo.
Sawa, sijali.
Haya.
Ila kuwa makini.
Sawa sawa. Asante sana. Sawa, lakini mimi silimisha kwamba msamaha na kwambia naomba unisamehe. Mimi sikutegemea kama lingeweza kutokea hili Steve.
Sali. Sali, unatakiwa ujue unachozungumza ujue. Hivi huko ulikoenda lingekupata tatizo lolote, hiyo kesi ingekuwa juu ya nani?
Sawa Steve, lakini si ndio maana nimekwambia naomba unisamehe.
Sio kirahisi rahisi hivyo Sali. Sio kirahisi rahisi kwa sababu mimi ndo nimebeba jukumu la kukulea wewe. Ina maana unataka kunitia matatizo. Afu isitoshe huko ulikoenda umeondoka na funguo, umetutia hasara ya kuvunja mlango.
Lakini sio muda wa kulumbana Steve. Yaani tatizo dogo tu la kupoteza funguo ndio mnaanza kunifukia namna hiyo. Mimi jamaa yako ananikolomea, anataka kunipiga. Eti kisa tu kwa sababu tu nimepoteza funguo ndio anataka kunipiga. Kweli?
Sali. Sali, nisikilize kwa makini. Wewe hapa mjini umekuja, mimi ndo nimekupokea. Unatakiwa kusikiliza kile ambacho mimi nakwambia. Wewe hilo unaona dogo hilo? Kwanza ushukuru hajakupiga. Ushukuru hajakupiga. Wewe umetutia hasara tayari tumeshavunja mlango. Alafu unasema dogo hilo, dogo hilo. Mimi nimekwambia ukae hapa, swala la kazi tunakufanyia mchakato. Tunakufanyia mpango. Wewe unatoka unaenda unajitafutia. Aya, umepata hiyo kazi?
Steve, huu sio muda wa kulaumiana. Na ndio maana nikakuomba msamaha, naomba unisamehe. Sawa? Mimi nimeshindwa kuvumilia, nimekwambia mamangu anaumwa, yuko hoi kitandani. Nimemwambia naenda Dar es Salaam nakaa wiki moja tu, na fight, nakuja kupambana nipate hela ili nikutibie, nimtibie mamangu. Na nimeshakwambia basi nifanyeni mpango wa kazi hata huko ambako nyinyi mnafanya.
Huyo mama yako mwenyewe likitokea tatizo hapa, mimi wa kwanza kunikamata ni mimi. Yeye hajui chochote kuhusu wewe. Unatakiwa Sali ukae unisikilize mimi. Mimi ndo natakiwa nikwambie nini cha kufanya. Sio unajikurupukia tu unaondoka unafanya unavyojisikia. Hapa mjini hakuna mtu amewahi kupata kazi kwa wiki moja. Watu wanahaso mwaka, miaka miwili, miaka 10 ndio wanakuja wanafanikiwa. Wewe wiki moja tu unataka kufanikiwa, wewe umewahi kuona wapi?
Sawa, au mimi niondoke tu basi kama vipi, niende hata mbele kwa mbele huko basi. Kama siku mbili tu tatu hizi mshani kama mmechoka niambieni tu basi mimi niondoke. Kitu kidogo tu usifungue ndio tunaanza kufukeana.
Mimi naomba ili lisijirudie. Yaani naomba swala hili tena Sali lisijirudie.
Kwa sababu umenisaidia kukaa hapa ndio unaanza kunisema sema. Wewe mimi ni ndugu yangu. Mimi tumejuana tangia muda mrefu, tangia tuko shule Steve. Tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja. Huyu rafiki yako mimi ananikolomea kolomea mimi, anataka kunipiga mimi.
Sali, sikiliza. Hili jiji kubwa alafu hili jiji la hatari. Hili jiji lina mambo makubwa, utakuja upotee kienyeji yenyeji alafu mimi unipe matatizo. Mimi najua wewe usikii. Kwa sababu wewe toka kipindi ukiwa shule wewe usikii, ndio maana ulikuwa unapigwa pigwa sana. Mimi nimekwambia hili lisijirudie. Umekula?
Hapana, bado sijala.
Sasa utakula jeuri yako.
Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema au baya.
Fadhili, unajua nimekuja huku kwa ajili ya kutafuta pesa ili nipate kumtibia mamangu. Mimi mamangu anaumwa sana sana. Kwa hiyo nitoka kijijini kuja huku ili tu nitafute kazi nipate hela. Sasa naona siku zinazidi kwenda tu, alafu sijapata kazi yoyote. Na nimejaribu kuongea na ndugu zangu anitafutie kazi. Nimesema atanitafutia, lakini mpaka leo naona kimya. Nikaambia basi waniunganishe hata huko ambako wao wanafanya kazi. Wakaniambia kwamba eti kazi ambazo wao wanafanya mimi siwezi kufanya. Sasa sielewi, na mimi mama yangu anaumwa sana. Nilikuwa naomba kama itawezekana, kama kuna sehemu yote kuna kibarua au kuna kazi, naomba unichukue hata huko ambapo unaendaga nifanye kazi nipate hela.
Hivi kuna siku ambayo leo uliza ndugu zako kazi wanazofanya?
Hapana, mimi sijai kuuliza wana, sijauliza. Mimi naona tu wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka, lakini sijai kuuliza wanafanya kazi gani.
Sawa. Najua umekuja kwa lengo la kutafuta pesa ili mtibe mama yako, si ndio? Maana hata mimi nilipofika mjini nimeaso sana. Na bado naaso, bado sijapata. Na ulivyoniambia kwamba umekuja kwa lengo la wiki moja ili upate kazi ili ufanikishe malengo yako, nilikushangaa sana.
Mimi nilitegemea ningekuja tu ningepata kazi hapo hapo na ningepata pesa, kwa sababu nilitegemea ndani ya wiki moja ningeweza kufanikiwa, lakini ndio hivyo.
Ila kila mtu ana bahati yake. Mimi nitakachokifanya nitaenda kuzurura mtaani, nikishapata kazi basi nitakuja nikwambie. Ila mimi nakuomba fanya kitu kimoja. Kaa na wenzio waulize kwanza kazi wanazozifanya.
Sawa, ila usiache, kama ukipata kibarua chochote basi nichukue.
Mimi nitajitahidi kwa kila hali ili wewe upate kazi. Kwa hiyo vumilia, vumilia kama tulivyokuwa tunavumilia sisi, utapata kazi.
Kwa Kwa nini umekuwa ukizungumza sana kwa mifano kuhusiana na ndugu zangu?
Unajua tumekaa kwa muda mrefu sana. Mimi nawajua, lakini wewe huwajui.
Kwani wewe haufahamu kazi yote ambazo wanafanya?
Mimi sifahamu.
Ila natamani uniambie kazi wanazozifanya ndugu zangu.
Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema.
Sasa mimi sikuja kwa ajili ya kwanza kumchunguza huyo anafanya nini. Mimi shida yangu ni kazi. Kisha mwanze kumchunguza huyu na mchunguza huyu, mwisho wa siku unaweza uka
Kitandani anaumwa sana, pesa zinazotakiwa kupona nyingi sana. Mdogo wake Charles ni mdogo sana, anaamua kuondoka na kumwachia mama. Anakwenda mjini kutafuta pesa apate kumtibia mama. Anafika mjini, mchizi hana hata ndugu, lakini kwa bahati nzuri
Ha! We mwanaume. Oh, mi nafanya kazi supermarket, mi dereva, mi fundi gereji. Hivi wakunilagai mimi? Nakuuliza wewe wakunilagai mimi?
Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Kwa nini unidanganye? Na kwa nini unataka kupoteza maisha yangu? Kweli? Sasa sikiliza, kwa taarifa yako, nishaujua ukweli wako wewe. Yaani nimeshajua kila kitu ulichokuwa unanificha.
Oya, hem, toka nje kwanza. Toka nje!
Sure.
Mbona sikuelewi mpenzi wangu, umekuja na hasira, hujasalimia. Nini umeingiwa na kichaa?
Lazima nije na hasira. Sijawahi kujua kwamba hela ninazochukua kwako unaenda kufanya kuwakabia watu huko, kuvunja milango ya watu, kuvunja maduka ya watu ili uje unipe hela ya wizi. Sijawahi kujua, ila sasa nimejua ukweli.
Wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Kwa taarifa yako, yaani leo nimekuja na msimamo huu mmoja. Kwa taarifa yako, kuanzia leo mimi na wewe basi. Pata maisha yako.
Yeah. Fabian Bwakila. Yana bwana. The pain of life.
Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema au baya baadaye.
anatoka kijijini anakwenda Dar es Salaam. Mama yake ni mgonjwa kitandani, anaumwa sana, pesa zinazotakiwa kupona nyingi sana. Mdogo wake Charles ni mdogo sana, anaamua kuondoka na kumwachia mama. Anakwenda mjini kutafuta pesa apate kumtibia mama. Anafika mjini, mchizi hana hata ndugu, lakini kwa bahati nzuri anakutana na rafiki aliyesoma nao shule ya msingi. Kawambia matatizo, machizi wakamwelewa, wakamchukua na kuanza kuishi naye. Alipofika geto, kila kitu kiko moto, machizi wanapendeza, machizi wana fedha. Akatamani kufanya kazi wanazofanya, machizi akamwambia, kazi tunazofanya sidhani waweza fanya.
Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema au baya baadaye.
Akimkumbuka mama, akili inamchanganya, naamua kwenda posta kutafuta kazi ya kufanya.
Yes, karibu.
Asante.
Nikusaidia nini?
Nilikuwa napita pita huko nje.
Ndio.
Sasa kwenye kupita pita nikakuta kuna kimlango hapo. Nikasema niingie hapa ndani, ndo nikakutana na dada mmoja yuko hapo.
Yaani tatizo nini? Hebu eleza nikusaidieje?
Mimi shida yangu kaka, nataka kazi
Kazi gani?
yoyote ile, mradi tu nipate pesa. Mamangu anaumwa sana nyumbani.
Yaani kazi yoyote. Yaani elimu yako umeishia darasa la ngapi au una vyeti vyovyote ambavyo umekuja navyo?
Hapana, sina cheti chochote, lakini elimu yangu mimi ni darasa la 3.
Darasa la tatu. Da, hiyo changamoto kweli kwa sababu yani kazi ambazo tunazo sisi ni kazi ambazo za watu ambao wamesoma kidogo, ambao wana elimu, na nilitegemea kwamba una vyeti umepita navyo Hapa kungekuwa na uwezekano wa kukusaidia.
Lakini kaka, mimi najua kusoma na kuandika. Kusoma kama hapa najua kusoma, kuandika najua.
Yaani bila cheti au bila cheti chochote cha elimu na darasa la tatu kweli hamna kazi. Yaani ni vigumu sana kumpa mtu wa darasa la tatu kazi. Yaani siwezi kukuamini na darasa na elimu yako.
Sawa.
E bwana, hiyo video utanitumia mwanangu. Jana si nilikuwa na comment pale nikaona ya amecomment pale chini.
Blaza vipi?
Fresh inakuwaje?
Safi. Sasa samahani kaka, kuna ndugu yangu nataka nizungumze naye. Namba zake hizi hapa, hizi namba zake. Hizi hapa hizi. Ndo namba yake. Niongee naye bwana, ndugu yangu huyu. Saidie sana bro. Asante sana, asante sana.
Ongea naye, ongea naye.
Asante sana.
Hapa loud speaker. Yes, hapo unaweza ukaongea naye.
Maliki? Sali, mimi Sali. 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 Yule jamaa mwenye ile namba nyingine ile bwana amesafiri. Kwa hiyo amefiwa, ndio maana nimeshindwa kutafuta. Si nikwambia nataka niongee na mama, kwa hiyo kesho yake tu jamaa akaondoka. Basi naomba ukipata muda basi nenda pale kwa mama ukitoka shamba ili nipate kuongea nao na nipate kujua maendeleo yao. Naomba sana unisaidie Maliki kwa hili. Sawa, sasa siku zile nilikwambia hii, lakini sasa jamaa ndio hivyo alipata dharura akaondoka, kwa hiyo nilishindwa kupata simu nyingine ili niweze kuzungumza na wewe. Ndio leo hapa nimeomba simu ya mjomba hapa. Basi sawa ndugu yangu. Haya. Hai, sawa. Sijui unakatia wapi? Kaka mimi nashukuru sana man.
Vipi? Kwema uko nyumbani?
Huko nyumbani kwema tu hivyo hivyo, ila tu mamangu anaumwa sana.
Yaani na umeondoka kule umemwacha akiwa anaumwa.
Mimi nimetoka kijijini kule, nimekuja huku ili nipate pesa kwa ajili ya kwenda kumtibia mamangu. Kama unavyojua hali ya kiuchumi kijijini tofauti na huku Dar es Salaam. Sasa nilitegemea labda ningekuja huku Dar es Salaam ningekata wiki moja au siku mbili tatu ningeweza kupata hela ili nikamtibie mamangu, lakini sasa imekuwa tofauti kabisa na nilivyotegemea.
Na hapa mjini una muda gani?
Hapa mjini sina muda mrefu, ndio wiki sijui wiki moja, yani sina muda mrefu sana.
Wiki hauna. Na umefikia wapi?
Mimi niko hapo nyuma hapo, nyumba hii hapa hii ya nyuma hapo. Kwa hiyo wadada wanauza chakula hapo,
Wapi hapa kwa manani Mapendo, kwa Mapendo ile mama bonge bonge mweupe.
si ndo hapo, ndo nyumba hii tu kwa nyuma hapo.
Kwenye ile ile nyumba ndani mule mule.
Kwenye kile chumba cha nje pale kuna washikaji wa fulani hivi wawili, mmoja na mandevu ndevu hivi na mwingine ana nywele nywele hivi, Steven Steve.
Pale kwa Mapendo anakopika chakula kwenye ile nyumba chumba cha nje. Wewe upo kwenye vyumba vya ndani.
Cha nje. Cha nje kiko.
Upo kwenye chumba cha nje.
Ndo nimefikia pale rafiki zangu.
Ndio umefikia pale.
Nimewaona.
Na wale ni nani zako wale washikaji.
Mimi pale rafiki yangu ni ule Steve, kwa sababu nilisoma naye tangia darasa la kwanza mpaka la tatu, ambapo sikubahatika kuendelea na masomo, lakini alisoma la kwanza mpaka la saba.
Baadaye akaja huku Dar es Salaam. Sasa ndo kwa bahati nzuri siku moja usiku nilikutana nao ndo wakanipokea, basi tukawa ndo niko nao hapo.
Okay, kwa kumbe ni watu ambao unawafahamu vizuri yani.
Ni mshikaji wangu, tumetoka mbali sana, namfahamu.
Na saizi amekwambia anafanya mishe gani?
Mi waliniambia kuwa wao ni sungusungu.
Sungusungu. Ah, okay, poa poa blaza, poa.
Vipi kwani kuna chochote?
Poa. Ah, hamna, si umesema unawafahamu washikaji zako muda mrefu. Okay, haina shida blaza.
Au kuna lolote?
Hamna lolote bro, kama kungekuwa na lolote ningekwambia. Kama kungekuwa na lolote ningekwambia blaza.
Basi sawa kaka, mimi nashukuru.
Ah, poa poa blaza.
Poa. Sikia nikwambie mwanangu, sawa? Maana hapa mwenyewe sielewi. Ushaona bwana. Unajua misala ambayo imetokea jana ni jau, tena jau kishenzi. Alafu mimi Steve ananichanganya kishenzi yani. Yaani Steve tatizo lake ni mbishi. Ushaona bwana? Jana tumeingia harakati, ushaona kwa wadosi. Ule kuingia harakati, umeona bwana? Tumeingia fresh, tumefaulisha mzigo wa kwanza, mzigo wa pili. Tukasema bwana tuamshe huu mali inatosha tuamshe. Kang'ang'ania. Tumalizeni, tumalizeni, tumalizeni. Watu sisi tunaondoka tumalize. Akaingia. Kule kuingia mara vuva wazee hao. Ushaona bwana. Sisi tukashindwa, sisi tuka escape. Ushaona mimi na mshikaji tukabidi pale tuondoke. Sasa hatujajua huko nyuma imekuwaje. Lakini mazingira ambayo alikuwa pale, si pale walinzi kama wawili tayari tukashakuwa tushaadhimisha. Na hatujui jamaa yuko katika mikono gani mpaka sasa hivi.
Sasa hapo mmefeli wanangu. Kwa hiyo Steve atakuwa mzima sasa au?
Sasa swala kwa mzima mimi Steve mimi sielewi. Sijui kama atakuwa mzima au atakuwa kashakufa. Unajua tena. Unajua jamaa wale kubawa wakikubananisha wanakuzimisha. Umeona? Kwa hiyo mawili. Na kama atakuwa mzima Steve, pia itakupojao kiupande wetu. Ushaona? Kwa hiyo cha msingi mimi nakwambiaje? Wewe fanya mpango wote pale nyumbani usiwepo. Yaani potea.
Sasa pale nyumbani kuna ndugu yake pale, namfanyaje sasa?
Nisikilize. Unajua mwanangu utapotea. Ushaona? Yaani wewe pamoja na ndugu yake tafuteni chaka lolote, yani pale nyumbani msiwepo, msitimbe. Si unanielewa mwanangu? Ah, maisha hapa.
Basi fresh, ngoja mimi nikajua ninafanyaje kwanza.
Basi baridi. Sema zingatia sana.
Oya dogo. Oya. Oya. Mbona analala kizembezembe dogo vipi?
Hamna. Unajua nimekaa hapa nilikuwa namkumbuka sana mamangu. Na hivi ukiangalia muda mrefu sijaongea naye. Kwa hiyo nimejikuta tu nimemkumbuka. Nilitegemea ningekuja huku ningeweza kupata hela, lakini mpaka leo hii naona kimya tu. Sioni maendeleo yoyote, sioni hata mwanga wowote na kupata hela.
Sikia nikwambie. Hebu acha kulia kwanza kama mtoto mdogo. Unajua kimeshanuka sasa hivi. Kimenuka, yani tunachotakiwa tukifanya sasa hivi hapa tuondoke.
Kimenuka nini yani?
Mengine yote utajua huko mbele ya safari.
Alafu tunaondokaje hapa na tunaenda wapi? Alafu kwa nini Steve jana kurudi? Mimi nimekaa namsubiria wakati aliniambia leo kuna sehemu atanipeleka kwa ajili ya kazi.
Tuondoke kwanza. Huko mbele ya safari nitakwambia kila kitu kilichomkuta ndugu yako.
Sasa mbona kama unanitisha? Kwani Steve amekutwa na nini?
Sikia ngombe. Twende mbele kwanza nitakuelezea kila kitu. Sawa. Oya. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida vipi?
Kwa kuna issue mwanangu nataka tuongee ndani mwanangu.
Ishu gani bwana lianga yanga ile wageni kama hivyo vipi?
Huyu mwanangu achana naye.
Mwana wewe vipi, kuna vipengele gani bwana leo?
Mwanangu. Kuna mazungumzo tuongee ndani mwanangu, mtu mbili tu.
Vipengele gani nielekeze sasa?
Mbona nikazia mwanangu, kwani unijui au?
Kuna vipengele gani sio nakukazia, unaniambiaje nakukazia mazingira leo mwenyewe kama unavyojua hapo wenyewe.
Kuna madili, kuna issue nataka tuzungumze mzee.
Madili baridi njoo tuongee.
Oh, kusikilizia. Oh, mwanangu sikia nikupange. Oh, mtaani kumenuka mwanangu.
Vipengele gani?
Tunampata mwanetu Steve yule.
Steve nampata.
Mwanangu yule bana siku mbili tatu hizi sijui aliingia kitaa gani, kaenda kukinukisha yeye na mwanae gani sijui. Maana mimi taarifa mwenyewe nimeletewa hizo ujue. Maana mimi sijamuona muda mrefu, mwenyewe nadhani ulikuwa hujamuona muda mrefu.
Mimi sijamuona kama siku ya tatu na nne hivi.
Sasa mwanae yule kanasa. Sasa unamuona mshikaji huyu ndugu yake ujue. Katoka mkoani huko kaja huko. Haelewi chochote, sisi tulimdanganya, sisi tu si masungusungu nini, lakini haelewi kinachoendelea mpaka dakika hii. Na yule ndugu yake kimemkuta nini? Kwa hiyo mwanangu tumetoka huko kwa sababu tunahofia mshikaji kama amepona kule, anaweza akatuleta kimavi pale mtaani. Kwa hiyo tumekuja hapa tukuombe mwanangu hata siku mbili tatu tuhifadhi.
Ah. Hiyo mangu mapepe sana ujue mwanangu. Ande kama mtu ana location za kwenu unaogopa kuchomesha, yani kwenda mtani kwako, kwenda kumweka hapo vipi? Kama mtu amekuja naye huko kwa mavi niletee mimi au vipi?
Mwanangu hapo hapo hujaelewa kitu kimoja. Yaani issue hakuna mtu anayejua. Mimi mwenyewe kuna mwamba kaja kanidokezea tu kanipanga. Yaani pale mtaani tumeondoka kimya kimya. Hakuna mtu anayelijua swala hili lolote ile.
Yeah.
Kwa yule mwanetu pale kama akifanikiwa kutoka kileta pale kimavi si hatupo.
Yaani hapo mavi bado utaleta, yani yule yenyewe akitoka akachoma, si unaelewa kuna kuhangaika hangaika yenyewe wanaume yenyewe wanazurura. Hangaika dakika mwisho unakutana bwana watu wanakaa kwa meneja fupi. Dakika mwisho ameingia ndani, wewe tutakuwa unaniletea mimi mapira, dakika mwisho afuna kwa miausho mimi pengele vya kuonyesha vikata kitambo location hizo hapo, si unaelewa bwana.
Mwanangu mimi nakupa uhakika hamna alituona. Alafu mwanangu huwa unanipinga ujue tangu naingia hapa na kuangalia tu. Kumbuka mwanangu tulipokutoa ujue. Ukakaa geto pale siku ngapi tunakulisha kila kitu tunakupa mwanangu. Alafu si swala dogo tu siku mbili siku tatu hizo mwanangu unatukazia.
Sema nini? Mimi nakuelekeza mazingira nini? Mazingira ya mavi, kama hamna mavi baridi hapo wenyewe. Sema nini? Kama unavyojua stendezi inabidi ziwepo. Ukionekana onekana nje mimi dakika mwisho ngija kuletewa mavi hapa mimi nakataa bwana.
Hamna usiwaze.
Unaelewa? Mwenyewe napotea nchi yote mimi nazamia afu po afu location zile zile, si unaelewa?
Usiwaze mwanangu. Kwa hiyo nimshtue mwamba au sio?
Hapo wenyewe kama unavyojua.
Baridi. Njoo. Oh, tuliza mapepe sasa ndani sawa. Baridi tuingie.
Oa, vipi?
Ah, safi bro.
Huku vipi?
Niko na ndugu yangu.
Kwani mnafahamiana?
Alipotea tu njia siku moja nikanamwelekeza.
Ah, huyu nipo naye mwanetu, huyu wa kwetu. Oh, pita ukae mzee.
Shikamoo na mwamkia nani mbona mapepe? Mbona mapepe kibao sasa mwanetu. Hamna ndo nini sasa. Wakuja nini? Sema acha mapepe sana kwa unavyokuwa na familia kama hizi hapa wenyewe sema kausha au vipi? Hapo wenyewe ishi hapo wenyewe utawala au vipi? Baridi.
Neno ningejua kuja baada ya jambo likishatokea, liwe jema.
Nini?
Jamaa wangu yuko wapi?
Jamaa yako ameenda kuforce huko kama unavyojua harakati zao.
Nataka nilale bana kidogo.
Nataka ulale ndo nini humu sio kambi yaso humu.
Kwa nisilale au?
Tenda mabovu. Humu watu hawalalali ovyo humu utakuja kudandiwa humu.
Sasa kudandiwa vipi tena ba mdogo?
Kudandiwa ndo vipi? Sasa endelea hivyo hivyo, sasa endelea kujilaza laza tu. Nimekuona tokea wakati unakuja mapepe kibao.
Nisikuelewi bwana ba mdogo bwana.
Nielewi.
Nimechoka.
Utajua wewe hapo.
Hivi ya jamaa anafanya kazi gani? Ni kwa nini kila usiku nikilala nao wanaondoka? Ina maana ni kweli hiyo kazi yao ya sungusungu ni kila siku lazima waende kazini?
Lakini mbona usiku umeenda sana saa hizi hawajarudi? Na kwa nini Steve na siku ya tatu leo simuoni? Ameenda wapi? Eh? Hizo kelele za wizi za nani tena?
Kulikoni? Eh? Mbona nasikia kelele za wizi huko nje? Eh? Halafu mbona kama ni wewe ndio unakimbizwa? Nini? Msije kama nyinyi ni wezi. Kwa nini hao watu wamekuja katika mlango wa hii nyumba? Jamani, mimi sio mwizi.
Oh, tulia basi mtoto wangu anazingua mwanangu, zingua.
Mimi sio mwizi sasa, mimi sijaiba sasa.
Tulia basi wewe umesema.
Mimi sio mwizi sasa, nitakufa. Sawa, mimi nitakufa sasa.
Tulia basi.
Sawa, mimi sio mwizi sasa.
Tulia basi.
Oa. Ah, sisi ndio wezi.
Mtoe nje.
Ah, mwanangu, siende mjini.
Sali.
Ya, Sali ndio. Hasa tumeweza kupata taarifa hapa leo bwana kuwa amefariki Sali, amefariki.
Ah. Amekufa?
Amefariki bwana, inasadikika kuwa alikuwa mwizi na wenzake huko katika kwenda kuiba usiku ameweza kupigwa na kufariki na maiti saizi iko mochwari.
Ah. Kwa Sali ya mwizi.
Inavyosadikika alikuwa mwizi, maana wamekutwa katika tukio la wizi, amefariki akiwa katika tukio la wizi na maiti ipo mochwari pia bado inashikiliwa na polisi.
Sawa. Sali amekuwa mwizi. Kwa kaenda mjini kaenda kuwa mwizi. Ah. Yaani yote mradi amtibie mama yake Sali.
Mama,
Mwanangu.
kaka Maliki kapigiwa simu. Kaka Sale amekufa.
Mama aliposikia kwa presha hakafariki. Chale akazika mama, Chale akabaki mwenyewe kwenye hii dunia. Hana nguzo, hana kitu alichohegemea. Chale.
Mama, minapata shida mama. Mama angu mie. Tangu ulipokufa mama, minaumia mama. Mi njaa mama. Kakangu kafa.
Umekufa mama, baki mimi tu njaa mama. Kakangu amekufa, umeniacha mimi peke yangu mama. Mama mi njaa mama. Mama mi njaa.
Unasubiri nini hapa?
Mdogo, mi njaa.
Njaa?
Ndio.
Wewe unanijua mimi?
Toka mama alipokufa, wewe ndo mamangu.
Toka mamako alipokuwa mzima, wewe ulikuwa unanijua mimi?
Ndio, mi njaa. Toka mama alipokufa, wewe ndo mamangu.
Ulikuwa unijui mimi? Kanywe maji ulale.
Siwezi nikanywa maji mama.
Ili
Nisaidie.
mimi sina la kukusaidia, nakuomba inuka ondoke. Nakuomba inuka ondoke. Inuka nitakuzibua. Nenda. Kanywa maji ulale.
Mama, mama njaa, mama. Mama mi njaa.
Chale. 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 Chale.
Wakati anashangaa akasikia paa, wakaingia ndani wakafunga kwa ndani. Mchizi akauliza, kumbe nyinyi ni wezi? Wakamtukana na kumpiga juu. Wakati wanagombana, raia wenye hasira kali wakaingia ndani, wamebeba mapanga, wamebeba malungu. Mmoja akasema hawa wote ni wezi. Mchizi akajitetea kwamba yeye siyo mwizi. Raia kuelewa, wakawapiga ndani na kuwatoa nje. Wakati anapigwa anamkumbuka mama, kipigo nachopigwa hajui kama atapona. Mdogo wake Charles ni mdogo sana, mama yupo kitandani anaumwa sana. Raia walipiga mpaka wote wakafa. Mama aliposikia kwa presha hakafariki. Chale akazika mama, Chale akabaki mwenyewe kwenye hii dunia, hana nguzo, hana kitu alichoegemea. Chale kwa njaa naye akahaga dunia.
Oh my God.